Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawil majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحفظنا من الآفات والزلازل، وألا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تجعلنا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwenye darasa yetu ya leo insha Allah taala, ambao tunakwenda ukingoni ukingoni hivyo, leo ipo na Alhamisi ndio mwisho insha Allah katika darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani katika msikiti wa Al-Azhar. Tunatoa darasa yetu kwenye aya za 31 na 32 za surati Yunus. 31 na 32 za surati Yunus. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار أمن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. Maneno mazuri, mawaidha mema kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye aya mbili hizi, kabla sijatafsiri, kuna jumla tisia, mafungu ya maneno tisa au sentence tisia. Tano katika hizo ni maswali Mwenyezi Mungu anauliza waja wake. Nne miongoni mwa hizo ni takrir, Mwenyezi Mungu anathibitisha yale aliyoyauliza. Turudi katika tafsiri. Qul, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, Kuwaambia watu wako, na watu waliosikia maneno haya kwanza ni Makureishi wa Maka pamoja na masahaba wake wale ambao walikuwa wamesilimu tayari wako katika harakati za da'wa. Akaambiwa, qul, sema ewe Muhammad, waambie watu wako, man, ni nani, yarzuqukum minas samai wal ardh, anawaletea riziki kutoka mbinguni na kutoka katika ardhi hii. Amman, au ni nani, yamliku as-sam'a, yamiliki masikizi, wal absar, na maoni. Kwa lugha nyingine, ni nani anayemiliki macho, nani anayemiliki masikio? Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit, na ni nani anayemtoa kiumbe hai kutoka katika kiumbe aliyekufa mayit. Wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, na anamtoa kiumbe aliyokufa kutoka kwa kiumbe aliye hai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayepelekesha mambo katika ulimwengu huu? Maswali yote hayo, fasayaquluna Allah, watasema anayefanya hayo ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Fakul, basi sema, waulize au waambie, afala tattaqun, basi hamumchi Mwenyezi Mungu kama yote hayo yanafanywa ni yeye? Fadhalikumullahu rabbukum, huyo anayefanya hivyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu, alhaqu, wa kweli kabisa. Famadha ba'da alhaq, basi kuna nini baada ya haki illa dhalal, ila upotofu. Kama wewe hutaki kufuata haki, basi wewe utakuwa nyuma ya upotofu. Fa anna tusrafun, mwapelekwa wapi? Huko mnakopelekwa ni wapi? Mnaiacha haki. Maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema tena kuna mafungu matano matisa katika maneno haya. Matano kati ya hayo ni maswali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awauliza waja wake kuhusu masala ya tauhid na aqida ya Muislamu. Tauhid maana yake ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na aqida ni yale ambayo wewe inakubidi uyaamini na kuyafuata. Manne yaliyobakia ni takrir, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kuithibitisha ile tauhid katika nyoyo za Waislamu. Kuna watu wengine miongoni mwetu husema yeye ni Muislamu lakini hana tauhid. Wengine husema kwamba mimi ni Muislamu lakini hana tauhid. Hajakuwa na msimamo wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kwamba yeye pekee ndiye muumba wa ulimwengu huu, ndiye anayefaa kufanyiwa kila kitu katika ulimwengu huu. Hiyo ni tafsiri ya maneno hayo. Na tafsiri tena, Allah Jalla Jalaluhu alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya 31 na 32 katika surati Yunus, Qul, sema ewe Muhammad, waambie watu wako, man yarzuqukum minas samai wal ard, ni nani anayewaletea riziki kutoka juu mbinguni na kutoka katika ardhi hii. Waman yamliku as-sam'a wal absar, ni nani anayemiliki masikizi na maoni, au kwa lugha nyingine masikio ni ya nani na macho ni ya nani? Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit, ni nani anayemtoa kiumbe hai kutoka kiumbe aliyekufa? Wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, na ni nani anayemtoa kiumbe aliyekufa kutoka katika kiumbe aliye hai? Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayepelekesha mambo na kuendesha katika ulimwengu huu? Maswali yote hayo, fasayaquluna, wote watasema Allah, anayefanya kazi hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqul, basi sema uwaambie watu wako hao, Afala tattaqun, basi hamumchi Mwenyezi Mungu. Fadhalikumullahu rabbukum, anayefanya yote hayo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu, alhaqu, wa kweli. Famadha ba'da alhaqi ila ad-dhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotofu. Fa anna tusrafuna, basi mwapelekwa wapi ikiwa mnaacha haki na kufuata upotofu? Kitabu changu kinaniambia nirudi kuyasoma maneno hayo ili yaingie katika akili zetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul man yarzuqukum minas samai wal ardh amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال أفلا فأنا tusrafun. Sasa nitayaleta yale maswali peke yake, tusihesabu kwa vidole vyetu. Swali la kwanza, man yarzuqukum minas samai wal ardh, ni nani anayewaruzuku kutoka mbinguni na kutoka katika ardhi? Pili, waman yamliku as-sam'a wal absar, ni nani anayemiliki masikizi na maoni? Kwa lugha nyingine, masikio yamilikiwa ni nani na macho yamilikiwa ni nani? Kuna mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Hakuna. Haya, waman yukhrijul hayya minal mayyit, ni nani amtoa kiumbe aliye hai kutoka katika kiumbe aliyekufa? Waman yukhriju almayyit min alhayy, na nani anayemtoa kiumbe aliyekufa kutoka katika kiumbe ambaye yuko hai? Waman yudabbiru al-amra, na nani anayepeleka mambo katika ulimwengu huu? Maswali yote haya jawabu yake Mwenyezi Mungu anasema fasayaquluna Allah, watasema ni Mwenyezi Mungu. Wale walio Waislamu wazi wazi wanajua kwamba ni Mwenyezi Mungu. Wale ambao hawajakuwa Waislamu pia wanakiri, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja aliyejitokeza akasema mimi ndiye niliyeumba masikio katika ulimwengu huu, hata wale ambao bado hawajapiga shahada. Hakuna mtu hata mmoja ambaye amejitokeza akasema kwamba mimi ndiye niliyeumba macho, mimi ndiye ninayepelekesha ulimwengu huu. Hakuna. Hata wale waliojitokeza hapo mwanzo wakasema ulimwengu huu it was made by chance creation, ulimwengu huu ulikuja vupu vupu kama yai lilipasuka ukawa ndio ulimwengu. Pia walikuja wakayakanuka maneno yao hayo, kama chance of creation ndio iliyopata ulimwengu huu, mbona leo hayafanyiki? Tukaona ulimwengu mwingi unatokea kila siku, kila kukicha ulimwengu mwingine, kila kukicha ulimwengu mwingine, mbona hakuna? Ni hiyo hiyo ya kwanza tu. Kwa hivyo wakarudi nyuma, wakarudi nyuma. Shida zilizoko sasa ni kwamba tu bado imani zao hazijaingia katika nyoyo zao, na sisi bado hatujafanya bidii kubwa ya kuziingiza imani katika nyoyo zao, ndio sababu. Lakini wengi wao kabisa wanakubali kwamba ulimwengu huu hakuna mwingine alioleta isipokuwa Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Qur'ani ikawaambia fadhalikum rabbukum alhaq, alofanya hivyo Ndiye Mola wenu wa haki. Kwa hivyo famadha ba'da alhaqi illa adh-dhalal, kuna nini basi baada ya haki isipokuwa upotofu? Fa anna tusrafuna, basi mwapelekwa wapi nyinyi? Kuna aya nyingine katika surati Yunus zilizo na maswali kama haya, lakini mimi sitoyaleta maswali haya kulingana na mpangilio mrefu ambao uko mbele yangu, lakini nitawatajia aya zile ambazo zina maswali ndani yake, ambaye ataka kuandika andike, ambaye atahifadhi ahifadhi. Aya ya kwanza, aya ya 50 ya surati Yunus, kuna maswali huko. Pili, aya 53 vile vile katika sura Yunus kuna maswali huko. Tatu, aya 59 katika sura Yunus kadhalika kuna maswali huko. Mwisho aya 69 katika sura Yunus kuna maswali huko. Ukiyaweka pamoja na haya ambayo yamekuja hapa, utaiona faida yake. Turudi katika aya 31 na 32 katika sura Yunus. Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo, na yasoma tena yaingie katika akili zetu, na nina maana kwa nini nayarudia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي وما يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. Kuna majibu mengi kabisa ya maswali haya ndani ya Qur'an, ya kuyajibu maswali haya yote yaliyoulizwa hapa katika aya za 31 na 2 katika surati Yunus. Ukifungua msahafu utakuta kuna majibu mengi yanajibu maswali haya, kwamba hii kadhaa jawabu yake ni kadhaa, jawabu yake ni kadhaa, jawabu yake ni kadhaa. Lakini mimi kwenye darasa yetu hii sitakwenda kwenye aya nyingi zote hizo. Nataka tupite katika aya za 4 mpaka aya 9 katika surati As-Sajda. Kuna baadhi ya maswali mazuri kabisa ya maswali haya yaliyoulizwa, majawabu mazuri kabisa. Tusikilize hizo Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarahu bal huwa alhaqqu min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Dhalika 'alimul ghaibi wash-shahada al-'azizur rahim. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin.
Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Wa qalu a idha dhalalna fil ard a inna lafi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Sehemu ya majibu ya maswali yaliyopita katika surati Yunus, Allah jalla jalaluhu anasema maneno yafuatayo. Allah, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, alladhi, ndiye ambaye khalaqa as-samawati wal arda, aloziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi. Kama tunavyojua vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi. Ukifika nyumbani, kaa katika nafsi yako bado ushafuturu, kabla hujakwenda kwa ibada nyingine, uangalie kuna nini baina ya mbingu na ardhi. Hivyo vyote vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi, muumba ni nani? Pia ni Allah jalla jalaluhu. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma, Mungu au Mola ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita hizi za duniani. Siku sita hizi za duniani, masiku sita tuhesabu al-ithnain, al-thulatha, wal-arba'a, al-khamis, wal-juma wa sabt. Siku sita za duniani ndizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitumia kuumba mbingu na ardhi. Jengo hili la mbingu na ardhi hii na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi zimetengenezwa kwa muda wa siku sita tu za hapa duniani. Nimeanza Jumatatu lakini nitaanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Siku hizi sita ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitumia katika kuumba mbingu na ardhi. Halafu akasema Subhanahu wa Ta'ala, thumma stawa ala al-arsh, kisha yeye mwenyewe akatawala juu ya arsh. Na kariri tena maneno ambayo sayasema, sual, iko wapi arsh? Arsh mpaka umalize mbingu saba, halafu kuna maji huko baada ya mbingu saba, halafu kuna nini? Kuna na arsh. Baada ya arsh Mwenyezi Mungu kakaa juu ya arsh, mbali sana huko, mbali sana kabisa huko. Lakini kila linalopita duniani kwa waja wake, yeye kwa macho yake yuwaona na kwa ujuzi wake anajua kufanyika nini huko aliko. Na ananikumbusha kijana wangu Islam, asema baada ya kuna arshi na kursi. Kursi ni kiti, arshi ni kiti cha enzi cha utawala. Was'a kursiyuhu as-samawati wal ardh, ukubwa wa kiti cha Mwenyezi Mungu kilichoko huko juu, ukubwa wake unashinda mbingu na ardhi zikiwekwa pamoja. Mbingu na ardhi zikiwekwa pamoja, lakini arshi al-kursi imekundukia vyote hivyo. Ukisoma katika Qur'ani surati al-Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mwisho utakuta arsh nini kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء Wasa'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Haimuemei kuhifadhi mbingu na ardhi, wala haimuemei kadhalika kuhifadhi kiti chake cha enzi kilichoko huko, wala arshi yake, na yeye mwenyewe ametawala juu ya arshi. Kila kilichoko duniani anakishuhudia kwa macho yake. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali jingine ama na masala mengine, yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard, anayapelekesha mambo kutoka mbinguni yanapangwa huko, yanakuja katika ardhi, kutekelezeka katika ardhi hii. Thumma ya'ruju ilayhi, kisha yale yaliyopangwa kutoka mbinguni kuja huko, halafu yanarudi tena wapi? Mbinguni. Fi yaumin, katika muda wa siku moja yake Mwenyezi Mungu, ambao kwetu sisi ni miaka 1000. Siku moja kwa Mwenyezi Mungu kwetu ni miaka 1000. Kwa hivyo anapanga mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka juu mbinguni, yanakuja huku, mengine yanatekelezwa, halafu yale yaliyopangwa yanarudi mbinguni kwa muda wa siku moja yake Mwenyezi Mungu, kwetu ni miaka 1000. Uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu atusana mimma ta'udun dhalika alimul ghaibi washahada, huyo anayefanya hayo ndiye mjuzi anayajua mambo ya ghaib na yale yaliyoko wazi wazi. Al-Azizu, mwenye nguvu asoshindwa kwa nguvu zake, tena Ar-Rahim, mwenye huruma kwa waja wake. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye ahsana kulla shay'in khalaqahu, kila alichokiumba amekiumba kwa hali nzuri kabisa. Jiangalie wewe mwanadamu, ukifika nyumbani simama kwenye kioo uangalie umbile lako, halafu mwite na mtoto wako uangalie afanana na wewe. Mwite mkeo uangalie afanana na wewe. Kama wewe ni mzuri, na yule naye ana uzuri wake, na yule mwanao naye ana uzuri wake. Kama wewe wajiona mbovu, kuna wengine wabovu kushinda wewe. Lakini kila alichokiumba Mwenyezi Mungu amekiumba katika hali nzuri. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, Mwenyezi Mungu ambaye kila alichokiumba amekiumba kwa uzuri kabisa. Wabadaa khalqa al-insani min tin, na akaanza kumuumba mwanadamu kutokamana na udongo. Thumma ja'ala naslahu, kisha akakifanya kizazi chake min sulalatin, kinatokamana na mtuziko au mtiriziko, min ma'in mahin, ya maji yaliyo matoevu kabisa. Binadamu alianza kuumbwa kwa udongo kama tunavyojua. Hivi sasa binadamu yuaumbwa kutokamana na aina nyingine ya maumbile pia twajua pia. Silale unailala, sikiliza maneno pia unajua. Swali nitaliuliza watu wapate kuchangamka, maana naona watu wengine walala. Kijana wangu nikuulize, utakubaliana na mimi wewe? Nikuulize wewe, umeoa au bado hujaoa? Hawezi kujibu swali langu. Hapa pengine wajua mwanadamu leo anapatikana vipi? Kabla ya pande la damu, nataka kabla ya pande la binadamu. Pande la damu ni stage ya ngapi? Stage ya pili. Ya kwanza ni nini? Baina mume na mke kuna nini? Yaani binadamu anakwenda teka maji, mume na mke anateka maji, wanatia pamoja. Nini? Unarudi tena kwenye pande la damu. Nataka kabla ya pande la damu mimi. Hujui. Afadhali useme sijui ili nimpe nafasi mtu mwingine. Asema
Wanajamiana baina mume na mke, wanafanya kitendo baina mume na mke,
Wanafanya kitendo baina mume na mke, sijui kitendo gani kile,
kujamiana.
Kujamiiana. Huwaje mpaka wakajamiiana baina mume na mke?
Bila kuwa halali hiyo ya halali.
Ni halali.
Kwa hivyo wanafanya nini kwanza ili iwe ni halali?
Naam. Kwanza wanaoana,
Kwanza wanaoana, pili
pili, alafu wanakaa wanakuwa kwenye kitanda, wanakuwa kwenye kitanda, wanakaa kwenye kitanda, wanazungumza maneno mazuri mazuri, kubembelezana.
wanafanyaje? Wanazungumza maneno mazuri mazuri, wanabembelezana kabla hawajafanya kitendo au baada ya kufanya kitendo?
Naam, naam, kabla ya kitendo.
Kabla ya kitendo. Halafu kisha
Alafu sasa kuna mmoja wanajamiana,
wanajamiiana sasa. Baada ya hiyo
kuna nini cells za mume na mke zinakutana
zinakutana. Zakutania wapi?
wakati za mume zinapotoka na za mke zinapotoka, wakati za mume zinapotoka kuingia kwa kwenda kwenye
Ati unawafua rafiki yangu leo.
kile kizazi cha mwanamke, na zinaingia kwenye ile yai la mwanamke.
Haya. Maneno mazuri, lakini maneno mafupi katika hayo. Katika surati Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Hal ata 'ala al-insan, imepita muda mrefu kwa mwanadamu, lam yakun, hakuwa yeye mwanadamu, shay'an madhkura, ni kitu chenye kutajwa. Hivi sasa tuna watoto wengi tunao katika viwiliwili vyetu, lakini hawajaja. Huwezi kutoa majina ya watoto ambao hawajaja, lakini wapo katika viwiliwili vyetu. Inna khalaqna al-insana, kwa kweli sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, kutokamana na matone ya manii ambayo yamechanganyika yakawa kitu kimoja. Manii ya mwanamume ndani yake kuna mayai. Mwanamume anapofanya kitendo na mkewe anatoa yale manii, yanaingia katika uzao, yanatiririka mpaka kwenye uzao huko. Kule kwenye uzao kuna yai linangojea la mwanamke. Tone la manii la mwanamume linaungana na tone la manii, yai la mwanamke, vinakaa ndani ya miezi 9. Kuna mtu anageuka huko ndani. Ile ilikuwa ni manii, tone la manii, ile mwingine lilikuwa yai, yanaungana, kunapatikana mtoto huko ndani. Alafu baada ya miezi 9 mtoto yule anakuja nje. Hivyo ndivyo anavyopatikana mwana. Kwa mukhtasari kabisa katika Qur'ani tukufu, hivyo ndivyo anavyopatikana mtoto. Kwa hivyo ilikuwa hakuna binadamu. Mwanamume alipooa wakaonana kama anavyosema ndugu yangu, ikapatikana, ikawa ni sababu ya kupatikana kwa mtoto. Yule mtoto anapopatikana ndipo inakuwa chanzo cha kupatikana wanaadamu. Yule mtoto anapokuja, akija wa kiume ana umbile lake, akija wa kike ana umbile lake. Wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatengeneza vizuri kabisa, kama hivi tunavyoona hapa. Tuliokaa hapa sote, kila mmoja ana umbile lake, kila mmoja ana umbile lake, na hakuna mtu anayeweza kusema mimi ni mbaya. Kila hakika katika kioo ajiona mzuri kabisa, yuko kwenye kioo, amuona mwenziwe ni mbaya. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, Mwenyezi Mungu ambaye kila alichokiumba amekiumba katika hali nzuri. Wa badaa khalqa al-insani min tin, na akaanza umbile la binadamu kutokamana na udongo. Thumma ja'ala naslahu, kisha akifanya kizazi chake min sulalatin, kinatokamana na mtiriziko, min ma'in mahin, ya maji yaliyo matifu kabisa. Maji manii, maji matifu kabisa. Hata lao atakuingia katika nguo yako utatafuta kwenda kuyasafisha. Ni kweli au si kweli? Ni nani yule ambaye anaweza kukuta tone la manii katika kanzu yake akasema nitasali nalo? Allahu akbar! Kwani lile tone la manii ni najisi? Si najisi. Kwa nini huwezi kusali nalo? Ukasema hakuna neno. Allahu akbar! Itakuwa saa zote wewe wajiangalia waona na uchafu, ilhali ya kwamba si uchafu. Tone la manii si uchafu, nadhifu kabisa.
Lakini huwezi kuswali nalo, nafsi yako haikupi. Hata mkeo nyumbani akikuona tu, hebu nenda ukasafishe hii. Huoni manyezi? Ati manyezi hayo. Manyezi ni nini Kiswahili? Kiswahili manyezi ni nini? Kinachokirihisha, chamfanya mtu akikiona anakirihika. Lakini kule kukirihika ni sawa vile unakirihika na mani yako. Unakirihika na mani yako ni sawa hiyo. Na uyatoa wewe mwenyewe, na yako mengi ndani ya kiwiliwili chako. Sijui yakaa pahali gani mimi. Thumma sawahu, kisha Mwenyezi Mungu akamfanya kwa uzuri mwanadamu huyo. Wanafakha fihi min ruhihi, na akavivia katika nafsi ya mwanadamu, akaingiza roho ndani yake. Ilipoingia roho ndani yake, wajaala lakumus sam'a wal absara, akawafanya mna masikio na mna macho ya kuonea, wal afida, na nyoyo. Lakini qalilan ma tashkurun, ni machache miongoni mwa hayo mnaomshukuria nayo Mola wenu. Mwanadamu amefanyiwa mengi makubwa kabisa, mpaka kawa yeye binadamu, mpaka kawa mtu aweza akaoa na yeye akaleta watu wengine, lakini shukrani zake ni chache. Maneno haya katika surati Sajda ni baadhi ya majibu yaliyoko katika surati Yunus. Maneno haya katika surati Sajda ni baadhi ya majibu yaliyoko katika surati Yunus. Yale maswali ambayo yameulizwa katika sura Yunus, hizi aya hapa ni baadhi ya majibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameuliza na yeye mwenyewe amejibu, kwa sababu mwanadamu bila ya kuambiwa hangeliweza kujibu, akaulizwa na akajibiwa. Kwa hivyo maswali ya haki na majibu ya haki na kweli kweli, hakuna ambaye aweza kusema si kweli. Kama yuko ainue mkono. Mimi naamini kwamba hakuna. Fadhalikumullahu rabbukum famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal anna tusrafun. Narudi na nyuma, nasema aya hizi za 31 na 32 chamilecho wanavyuoni wanasema ni as'ilatun fi tauhid wal aqida, ni maswali hasa lengo lake ni kuingiza tauhidi katika nyoyo za binadamu, wawe na itikadi nzuri kabisa katika maisha yao juu ya Mola wao, juu ya yale maswali yote, ili mwanadamu apate kuyazingatia, apate kuwa na tauhidi ya hali ya juu kabisa, awe anaweza kumpwekesha Mwenyezi Mungu vilivyo, baada ya kujua yeye ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefanya mambo hayo. Kwa sababu ya kugusa neno tauhid, tunakuja katika swali jingine na majibu yake. Ni nini tauhid? Tauhidi ni nini? Kijana wangu nakuuliza wewe nawe, tauhidi ni nini? Kama ni Kiarabu kigumu, nisema Kiswahili. Tauhidi ni nini? Eh? Ati semaje sisi hadi? Kujua haki ya Mwenyezi Mungu, sio kujua tu, pia kumpwekesha. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanajua haki za Mwenyezi Mungu lakini hawampwekeshi. Hasa tauhidi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni yeye pekee katika nafsi yako, iwe imekita imani hiyo mizizi katika moyo wako ya kwamba Mwenyezi Mungu ni yeye pekee. Hiyo ndio inaitwa tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukaona vitu vingine navyo waviamini kwamba hivi navyo pia viko, nafaa kuviamini na kuvifuata. Ukifanya hivyo bado hujakuwa mtu wa tauhid, bali utajipeleka katika shirki. Ukijipeleka katika shirki, lau utaendelea na shirki hiyo mpaka uondoke ulimwenguni, wewe ni katika watu wa motoni. Ewa lazima uhakikishe kwamba moyo wako umemea tauhidi, Haya maswali yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyauliza, na haya majibu yake ya kuthibitisha tauhidi ni nini. Sasa tauhidi ni nini? Tauhidi chambelecho wanavyoona ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu. Taka tuviweke katika nafsi yetu. Wengine hawajui, wako wanaojua alhamdulillah, lakini wengine hawajui. Tauhid thalathatu aqsam, ni vigawanyo vitatu. Weka vigawanyo vyote vitatu katika nafsi yako. Takutajia kimoja baada ya kimoja, hata kama temu zitatupita, lakini nitakwenda hivyo hivyo, lakini hazitopita inshallah. Tauhidi ni vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza cha mbilecho wanavyoona, tauhidur rububiyya, ni uwe na tauhidi ya uungu. Kwa lugha nyingine, uamini ya kwamba Mungu ni yeye mmoja peke yake. Tena basi ongezea, usije ukaenda pahali pengine ukaenda ukapotea. Mungu huyo mmoja, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna yoyote anayefanana naye. Kila aina ya picha utakayoleta katika nafsi yako kumuhusu Mungu sivyo alivyo, sio ukapotea bure. Labda yuko hivi sivyo, labda yuko hivi sivyo, labda yuko hivi sivyo, sivyo alivyo. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna yoyote anayefanana naye. Weka katika nafsi yako imee yote mizizi hiyo, sababu kuna watu wengine bado haijaota mizizi hiyo, wanasema tu lakini wanashaka. Kuna wengine tena hii qul huwallahu wanaisoma sana, lakini ukiwaangalia wengine ni makhurafati. Asoma bwana, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katika minasaba mingine husoma qul huwallahu 11 na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu bin nas, lakini wale wanaosoma wengine hawana imani hiyo, asoma tu kwa sababu watafuta baraka za dunia. Ukaona watu wanasema qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad a'udhu billahi minash shaitani rajim qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Tena watu wakaambiwa mbona hamsomi nyinyi? Wanahimizwa kabisa, lakini wale wanaosoma wengine hayo wanayosema yote hawana itikadi nayo kikamilifu. Ndio maana tunasema tauhid, uamini katika nafsi yako kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba na yeye pekee, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana chochote ambacho kinafanana na yeye. Maneno makubwa kabisa uyaweke katika nafsi yako. Ukimuona mtu mwingine anazungumza kinyume na hivyo, mfanyie dawa huyo, kwa sababu bado hajakuwa muumini wa kisawasawa, bado hajakuwa muumini wa kisawasawa. Ajabu, naona maneno mazuri haya, wengine wanasinzia. Sitaki nikigeuka hivi na hivi nione watu wengine wanasinzia. Uamini ya kwamba fala khaliqa, hapana muumba, wala raziq, wala hakuna mruzuku anayewaruzuku waja, illa huwa, isipokuwa yeye peke yake, wahdahu la sharika la. Yeye ndiye muumba alioleta ulimwengu huu, na yeye ndiye anayetawanya riziki zote katika ulimwengu. Kile ulicho nacho umekadiriwa ni nani? Ni Mola wako. Wewe, wewe na wewe na watu wote duniani, mabilioni na mabilioni, riziki zao wanapata kwa nani? Toka kwa Mwenyezi Mungu. Usiwe kama nino Qarun aliyosema innama utituhu ala ilmin indi, mimi mali hii nimeipata kutokana na ujuzi nilionao. Ujuzi sio nampa mtu mali, mali ankugawanyia Mwenyezi Mungu. Amini hiyo kwamba amekugawanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ila ukicheza anaweza kukuondosha wewe na mali yako kama alivyofanya Qarun. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na majumba yake ndani ya ardhi, ardhi kamiza. Hanenda ukakae huko na mali yako. Ye Karuni sijui siku hizi yuko wapi? Bora niangalie. Karun siku hizi yuko wapi tangu alipodidimizwa?
Wasema bado yuenda.
Asema bado yuenda. Nani asema yeye huyo? Huyo asema bado yuenda. Bado hajakwenda mpaka akazubua ardhi zote, bado yuenda tu.
Wala tufika.
Wala hatofika.
Kuzipata hizo mali.
Haya. Muhimu, Karuni yuko wapi? Kijana anasema bado yadidimia tu. Miaka mingapi leo tangu aanze kudidimia? Mingi sana. Huijui lakini mingi sana. Haya. Hivyo ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake. Hiyo ni tauhidi, kigawanyo cha kwanza. Uamini ya kwamba hakuna muumba isipokuwa yeye, hakuna mruzuku isipokuwa yeye, wahdahu la sharika lahu. Kila ulicho nacho wewe umepewa ni yeye. Iwe katika nafsi yako imani hiyo ya hali ya juu, inaitwa tauhidu ar-rububiyya. Uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyefanya kila kitu. Tuje katika aya ya 60 ya surati An-Naml. Tuje katika aya ya 60 ya surati An-Naml. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amman khalaqa as-samawati wal ardh wa anzala lakum minas samai ma'a فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. Anasema Allah jalla jalla, maswali mengine haya katika surati An-Naml. Amman khalaqa as-samawati wal ardh, ni nani aloziumba mbingu na ardhi? Wa anzala lakum, na akakuteremshieni nyinyi, minas samai, kutoka juu mawinguni, maa, kuyateremsha maji. Nani alifanya mambo hayo? Fa ambatna bihi, na tukaotesha kwa maji hayo, hadaiqa dhata bahja, mabustani mengi kabisa yaliyonawirika na mazuri mazuri. Nani alifanya mambo hayo? Ni Mungu peke yake. Akasema ma kana lakum, ilikuwa haiwezekani kwa nyinyi antumbitu shajara, kuiotesha miti yake. Mabustani yetu tulionayo majumbani mwetu, mashamba yaliyoko katika ulimwengu huu tumeyatengeneza sisi. Nani ambaye ana garden yake nyumbani ambaye anasema hii nilitengeneza mimi, hii yangu hii, msije mkasema ni Mungu? Nani anasema maneno haya? Najua wewe na bustani wewe, ile bustani lako lile lako ulitengeneza wewe, eh? Mbona wasema bustani langu? Walimiliki tu. Alokumilikisha ni nani? Kijana wangu Abdul Malik ana bustani. Siku nyingine ananiambia nitakuletea matunda kwenye bustani lako. Kweli akaniletea. Sikumuuliza hayo maswali on the spot, lakini namuuliza leo, siku nyingi hizo. Ana bustani, asema ni lake yeye, alitengeneza yeye, alimiliki tu. Alommilikisha nani? Hana majibu pia. Mpaka aseme ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Bila kusema hivyo utakuwa kwenye matatizo. Bustani lako walimiliki wewe, ndiyo nakubali, lakini umepewa ni nani? Ni Allah jalla jalalu. Haiwezi kuwa yawezekana kwa binadamu yeye kuleta miti yake akasema hii yangu, kutoka wapi? Yako kutoka wapi? Ukaipanda pale ulipoipanda ile ardhi, Mwenyezi Mungu ulimpa nini hata ukapanda hiyo miti? Ulimpa nini? Kuna wengine wanapanda bila kumtaka ruhusa Mwenyezi Mungu. Wengine wanapanda miti hata hawamuamini huyo Mwenyezi Mungu, lakini anasema hii ni bustani yangu, gadeni langu hili. Kutoka wapi? Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ilikuwa hamuwezi kamwe kuotesha miti yake. Kazi hiyo imefanywa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A ilahun ma'a Allah, ikiwa ni hivyo basi, je, yuko Mola mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu? Jawabu ni kwamba hakuna. Maadamu hakuna Mola mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, kazi yetu ni kufanya nini? Ni kumfuata kwa kila analolitaka, kwa sababu akitaka mambo yote hayo atayavunja, atayaharibu. Iwe hakuna mti, iwe hakuna miti, kuwa tu hakuna miti tayari ni njaa hiyo katika ulimwengu. Itakuwa binadamu hawana chakula. Binadamu wakiwa hawana chakula watakwenda wapi hao katika ardhi hii ili wakajitafutie chakula chengine cha kuwafaa? Hakuna kadhalika. Kwa hivyo mwanadamu lazima awe na hayo katika nafsi yake. Inaitwa tauhid rububia, uamini kwamba Mwenyezi Mungu yeye pekee ndiye muumba na ndiye anayefanya kila kitu. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kurudi kwa muumba anayefanya mambo haya. Nishaona watu wengine mimi ampika vyakula amvitia na nini na watu grupu, mwendapi? Twenda mzimuni. Mwenda mzimuni kupeleka vyakula. Apelekewa nani kule mzimuni vyakula hivyo? Mwenyezi Mungu hataki chakula, yeye ndiye anayetoa chakula. Sasa yule anayepelekewa kule ni nani? Anayestahiki kupelekewa chakula nani anayepelekewa? Na nasema haya kwa sababu sisi miongoni mwetu tutayafanya. Sisi miongoni mwetu tutayafanya. Tunakuja ukingoni katika masala ya darasa, tunaingiza yale mambo makubwa katika nafsi zetu. Tauhid. Wengi miongoni mwetu hawana tauhid. Wengi miongoni mwetu imani zao kwa Mwenyezi Mungu chache kabisa, na ndiye huyo anaweza kupika chakula akakipeleka mzimuni. Akakipeleka mzimuni. Akaenda kabisha hodi, nimekuja vyakula hivi huko mzimuni. Ilhali ya kwamba mzimu pia hauli. Ukiviweka pale vitakaa hapo, kama havikuliwa majibwa vitaoza hapo. Maanake hata wao pia hawali. Kama huamini fanya wewe. Pika vyakula vyako vizuri vizuri, mwambie mwenzio, hebu tuende kwenye ule mzimu wetu tuwapeleke hivi vyakula. Vitakaa hapo, kama havikuliwa ni paka na majibwa, vitakaa hapo mpaka vifanye nini? Vioze, kwa sababu Mwenyezi Mungu hali. Tauhidi ya aina ya pili, tauhidi al-ubudiyya, tauhidi ya uja, uamini kwamba wewe ni mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Mja wa Mwenyezi Mungu anastahiki kumwabudu Mola wake. Iwe katika nafsi yako hiyo, iwe katika nafsi yako kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye alionileta hapa duniani na ndiye anastahiki nimfanyie kila kitu. Wanavyuoni wetu wakasema wa hadha huwa mahallu nizaa, hapa ndipo watu wanagombana baina ya Waislamu na makafiri katika tauhid al-ubudiyya. Ugomvi uko hapa, wacha hata baina ya Waislamu na makafiri, baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanagombana katika tauhid al-ubudiyya, kwamba hili lafaa au halifai, lafaa au halifai. Waislamu wenyewe kwa wenyewe utaona washikiana bakora, nitafanya sifanyi, utafanya sifanyi, utafanya sifanyi. Lete mpweke, lete mpweke, manake hawa wafanya mzaha sasa. Wapi mpweke? Hawa na Sheikh Nasra wao lazima tuachie adabu hao. Hata mimi hata ukinitia adabu utanipiga bure kunionea. Lakini mambo yote ni ya nani? Ni Mwenyezi Mungu. Anayestahiki kuabudiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika Qur'an, katika surati Adh-Dhariyat, Allah Jalla Jalaluhu anasema maneno haya: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Sema tena Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wa inna lilladhina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim fala yasta'jilun. Fawailun lilladhina kafaru min yawmihim alladhi yu'adun. Allah jalla jalaluhu asema maneno haya, wama khalaqtul jinna, sikuwaumba majini, wal insa, wala sikuwaumba binadamu, illa liya'budun, ila nimewaumba ili waniabudu. Chambilesha wanavyoona sema fa'ala Allahu al-awwala liyaf'ala al-insana ath-thani, Mwenyezi Mungu amefanya la kwanza. La kwanza lipi? Aliumba yeye. Kwa nini aliumba? Ili mwanadamu afanye la pili. La pili ni lipi? Ni kumwabudu. Mwenyezi Mungu amefanya la kwanza, amelifanya, ameumba na kila kitu katika mipangilio yake ya Mola Subhanahu wa Ta'ala amekutayarisha kwa ajili ya mwanadamu ili yule binadamu afanye lile la pili ambalo ni nini? Ni kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu ila lengo la kuwaumba ni kwamba waniabudu. Kama wewe humwabudu Mwenyezi Mungu, uko kinyume na malengo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako. Mola amekuleta wewe duniani ili upate kumwabudu. Kila kitu chengine biyadihi, kwa mkononi kwake. Kila kitu chengine kilichosalia biyadihi, wewe lako ni kufanya nini? Ni kutekeleza ibada. Ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kutuumba sisi. Ametuleta hapa ili sisi tumwabudu. Kwa hivyo sisi tushughulike na kumwabudu yeye. Mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa na matatizo muombe. Muombe. Ud'uni astajibu lakum, ud'u. Niombeni na mimi nitaitikia maombi yenu. Niombeni tu kama una matatizo. Lakini kazi yako iwe ni kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usigeuke katika malengo haya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta maneno hayo katika Qur'ani tukufu. Bado muda gani? Leo iwapi? Haya. Naam. Tuje katika tauhidi ya tatu. Ya kwanza tauhidul ubudiyya, rububiyya, pili tauhidi al-ubudiyya, tatu ni tauhidi al-asma wa sifat. Lazima umtukuze Mwenyezi Mungu kwa majina yake na sifa zake. Usiombe Mwenyezi Mungu kupitia katika vitu vingine. Tumia majina yake na sifa zake katika kumuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-A'raf Allah Jalla Jalalu akasema neno yafuatayo, aya ya 180 katika surati Al-A'raf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walillahi al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uuhu biha, muombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina, na muache wale ambao yulhiduna fi asma'ihi, wanapotosha katika majina yake. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale waliokuwa wakiyatenda duniani. Tumia majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake katika kumuomba, katika kufanya mambo yako. Tulisema siku nyingine Mwenyezi Mungu ana majina mangapi? 99, 100 isipokuwa moja. Atakayehifadhi na kuyadhibiti dakhala aljanna, yeye ataingia wapi? Peponi. Majina 199, 100 kupungua moja, uyahifadhi mpaka uyaweke katika akili yako. Ukitaka kuyasema unaanza Allah mpaka ufike mwisho, umeyahifadhi. Malipo yako ni nini? Ni pepo. Malipo yako ni pepo. Walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri kabisa, fad'uuhu biha, muombeni kwa majina haya. Wadharu alladhina, na muache wale ambao yulhiduna fi asma'ihi, wanapotosha katika majina yake. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale ambayo walikuwa wanayatenda. Aya ya mwisho ambayo nataka kuitumia katika masala haya, Allah jalla jalalu katika aya 110 katika surati Bani Israili, Akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Qul, sema ya Muhammad, waambie watu wako, ud'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Allah. Una matatizo, Allah ya Rabbi, Allah Allah, tumia neno la Allah, jina la Allah ambalo mwenyewe amelitanguliza, ameliweka mbele. Au ud'u ar-Rahman, au muite muombe Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Rahman. Sema ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahman. Wataka nini? Mwambie yale maneno unayotaka, ya Allah, ya Rahman. Ukitaka kuongeza ya Rahim, ita ana majina 90 na ngapi? Na 90. Ya Allah, ya Rahman. Katika hii sura amesema qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman, waambie muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Allah, au muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Ar-Rahman. Pamoja na kwamba na majina mangapi? 99. Yote ukiyatumia ni sawa, lakini yeye mwenyewe ametanguliza jina la Allah na jina la Rahman. Hata kwenye Sura al-Fatiha tunapotaka kusoma tunaanza na Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu, Ar-Rahim mwenye Ar-Rahman mwingi wa rehema, Ar-Rahim mwenye kurehemu kwa rehema zake. Unapotaka kufanya jambo unaanza kwa Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaweka mbele majina yake hayo matatu, kwa naye anayetaka kumuomba nayo amuombe nayo. Lakini pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ana majina mangapi? 99. Tuweke itikadi hii na tauhidi hii katika nyoyo zetu, tuachane na mengine yote yasiyokuwa haya. Hakikisha kwamba Mwenyezi Mungu umempwekesha tauhidi ar-rububia, hakikisha umempwekesha Mwenyezi Mungu kwa tauhidi al-ubudiyya, hakikisha umempwekesha Mwenyezi Mungu kwa tauhidi la asma wa sifat. Tumia majina yake yeye, tumia sifa zake yeye katika kufanya mambo yako na kumuomba Mwenyezi Mungu katika mambo yako unayotaka. Katika maisha yako, ibada yako mpelekee nani? Allah Jalla Jalaluhu. Usipotoke ukawa vitu vingine navyo waviomba pia, kama wanavyofanya watu wengine, wakakimbilia mizimuni, wakakimbilia kwenye mapango, wengine katika majumba yao wameweka na mizimu pia. Wengine mizimu yao katika majumba mawe, ameweka jiwe, akitaka kufanya mambo yake yuenda pale kwenye jiwe na maji, atia maji kwenye mguu wake kwenye jiwe, asugua, atukua nguvu kutoka pale, ataka kutoka. Wengine hawatoki mpaka atukue nguvu kwenye lile jiwe, asugue. Akiambiwa afanya nini, asema lazima nitoke na nguvu bwana, sasa nguvu zangu ziko hapa jiweni. Ati nguvu zake ziko pale jiweni. Kama hamjasikia basi nawadokeza, kama mmesikia mjue kwamba hiyo ni itikadi mbaya ya shirki. Anasugua visigino safi kabisa, visuguliwa vimkuwa safi kwa sababu ya ushirikina, yuatukua nguvu pale. Akitoka pale kule nje hamjali mtu yoyote, ati ana nguvu. Nguvu azipata wapi? Kwenye jiwe. Ati ana nguvu. Nguvu azipata wapi? Kwenye jiwe. Sasa yuenda bila ya kujali. Ukisema naye akwambia wewe katezee babako na mamako. Mimi si mmoja katika watu wanaotezewa, eh? Kama hujui uliza. Mmoja alikuwa na matatizo kama hayo, ajiona hakuna kama yeye, akaja akapambana na watu sampuli yake. Anlala usiku nyumbani kwake, akija akiamka ajiona yuko nje, yuko chini, anlala chini tena mvunguni. Anlala kwenye kitanda, akiamka yuko chini tena mvunguni, akitoka yeye pekee, hakuna mtu. Mwambie bibi yake, nani alinitoa juu kunipeleka chini? Amwambia najuaje mimi nilikuwa ninalala? Si wewe ulisema ni mume wewe? Wangojee hawa wanakuteremsha kwenye kitanda. Asema ngoja.
Akenda kwenye mzimu wake, akenda kalia hapo, akasema maneno, akasema mimi nani huyo? Akasema hapo, akasema leo mwanitweza mwani hata peke yangu nateremshwa juu ya kitanda. Azungumza na kina nani? Na mizimu yake. Akalala, akija akiamka yuko chini mvunguni, mizimu haikumsaidia. Akasema ngoja kesho. Akalala, akija akiamka yuko chini mvunguni. Akaambiwa wale na vitendo hivi fulani na fulani, ngoja watanitambua, ngoja niwafuate. Wakaenda subuhi kumkucha, wakaenda jamaa mkaa pahali wazungumza, nyinyi ndio mlitoa kitandani mkaniweka chini? Wakaambiwa ndio, ni sisi. Kwani kuna nini? Siku zote watuambia kwamba wewe mume, kumbe hata si mume, si chochote si lolote wewe. Tunkutoa kitandani tukakulaza chini. Kama na jingine la kufanya, hebu fanya tukuone. Fanya tukuone hivi sasa. Ngoja nikazidi kutafuta na nguvu nyingine. Ngoja nitakwenda kutafuta. Yenda akatafuta hizo. Mshirika wa mambo haya huwa kawaida ni sheitani. Mshirika wa mambo hayo kawaida ni nani? Ni sheitani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuzundusha na mambo hayo katika Qur'an. Tukisoma katika surati al-Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabil Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Mfundisho kamili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupambana na hawa watu ambao wanadai kwamba wana nguvu, kumbe hana nguvu, aweza kutolewa kitandani akatiwa mvunguni. Hana nguvu yoyote. Sisi tunaogopa bure, na hakuna litakalokufika katika ulimwengu ila lile analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tekeleza ya Mwenyezi Mungu, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Usiseme leo juzi bwana kidogo bwana nino fulani aniasiri mimi, aniletea uchawi kadha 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 kadha. Kweli binadamu anaweza kufanya uchawi, lakini lakad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Yule ambaye atachagua iwe shughuli yake ni kufanya uchawi, basi kesho akhira hana fungu lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Na ni kitu kibaya kabisa walichochagulia kwamba wao shughuli zao za uchawi, jambo baya kabisa lau kama wanajua. Lakini maskini hawajui, maskini hawajui. Kama Muislamu kofia nzuri, kanzu nzuri, lakini humu mifukoni ametia ninino mizizi, ametia vifaa vya kwenda kuroga, ametia vifaa yuenda kufanya nini? Yuenda kuroga. Leo mimi naenda pahali fulani, hapo nenda pachafua hapo, nenda pachafua hapo, nenda pachafua hapo, akaenda akafanya mambo yake, wala sifaulu. Timu za mpira nyingi zimefanyiwa sihri na wakafungwa magoli 6, 7, 8. Wakasema kumbe yule mchawi yule hana chochote kijuacho bwana. Anaibatilisha ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad alimu laman ishtarahu Ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Tumekwenda mbali. Alhamisi tutamaliza darasa yetu hapa kama nilivyosema. Tutamaliza na kufunga hapa darasa yetu msikiti huu wa nini Al-Azhar. Al-Ijumaa tutamalizia msikiti wa Pakistan. Kwa hivyo musikose kusikia yale maneno ya mwisho mwisho, hasa tukanufaika nayo katika nafsi zetu na tukanufaika nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumeelewana nasema nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yale yaliyo mema inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على خير خلقك محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.